Kabisa, nina imani kabisa unaendelea vizuri, lakini pia kile kitu ambacho kimekuwa kikikufanya wewe kuendelea kuishi na kazi zako zote, basi Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki, lakini pia tumombe sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kufanya sana kazi. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya story ambazo zipo basi ni baada ya jana kuonekana clip video ambazo zinaonekana kama vile Paula, lakini pia pamoja na mama yake ambaye ni Kajala kuchukuliwa na polisi na kupelekwa kituoni. So kitu hiko hapo bwana kimeweza kuzua mjadala kabisa, lakini pia watu wengi wakishindwa kuelewa kwamba kitu gani ambacho kimeweza kuwapelekea mpaka Paula na Kajala kuweza kupelekwa polisi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kipo na kila mtu amekuwa haelewi kwamba what is going on, lakini ukweli ni huo hapo, na kweli kabisa Paula na Kajala jana ameweza kwenda polisi. Lakini pia kuna watu wengine ambao inasemekana kwamba mtu pekee ambaye amesababisha Paula na Kajala aweze kwenda polisi basi ni Harmonize, ambaye ndio ambaye ameweza kuwashtaki kutokana na picha ambazo chafu ziliweza kuvuja kutokana na walivyokuwa na mahusiano. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kitu cha aina gani, na ni kitu ambacho Harmonize amekuwa akishambuliwa sana kutokana na situation ambayo imeweza kutokea, na mpaka sasa hivi hakuna yeyote ambaye anajua kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea huko waliko kati ya Kajala na Paula. E bwana, vitu ni vingi sana, na hapa ndipo ambapo utaona kumbe sometimes mahusiano yanaweza yakageuka chuki kama hivi ambavyo tunazidi kuona. Hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kutegemea pindi tu ambapo Kajala na Paula wangetoka katika safari yao, kwa sababu walikuwa Dubai huko na walikuwa wakila bata kama zote. E bwana, kitu hicho hapo unaweza kuona kwamba kimekuwa cha tofauti sana, na kila mmoja hajategemea kama kweli kitu hicho hapo kingeweza kuhappen by the way, lakini ndio hivyo tena kime happen. Lakini watu wengi pia wakitoa maoni tofauti tofauti kwamba Kajala ni mmoja kati ya watu ambao sio mama wazuri kwa upande wa Paula, kwa sababu unaona the way ambavyo bata wanakula wote, lakini pia vitu tofauti tofauti wamekuwa wakifanya vyote, kwa inaonekana kabisa hakuna siri yoyote kati ya Paula na Kajala. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiwapa watu simanzi sana, lakini pia na masikitiko kutokana na vile ambavyo Paula bado anaonekana ni mtoto, lakini amekuwa akikumbwa na skendo nyingi sana ambazo kila mmoja angebidi amuonee huruma, lakini pia kumsikitikia kutokana na kwamba umri wake ni mdogo, lakini pia akiingizwa kwenye mambo ambayo ni makubwa, lakini pia mambo ambayo ni hatari sana. So kitu hicho hapo kimekuwa kikizungumziwa na wadau mbalimbali, lakini pia watu mbalimbali wakizungumzia kwamba maybe itakuwa labda kutokana na kwenda katika hiyo safari, inawezekana kuna matukio ambayo ameweza kuyafanya na jeshi la polisi hawajapendezewa nalo, na ndio maana wakakamatwa. Lakini kitu ambacho kinaonekana kikiwa wazi kabisa ni kwamba watu hawa hapa, kitu na mwanae Paula na Kajala wameweza kukamatwa kutokana na zile skendo ama kutokana na ile bifu ambalo lipo kati ya Rayvanny Vanny Boy, lakini pia na Harmonize. So bwana, sikwambie mtu, unajua siku zote bwana ustani mzigo wa mwiba, so ukiubeba lazima tu utaumia, na ndio maana vitu kama hivi hapa vimekuwa vikiendelea. Unaweza kuona the way ambavyo watu kama hawa hapa wangeweza kwenda Central, lakini pia wangeweza kufanyiwa vitu tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo tu mahusiano yameweza kuwaweka katika engo fulani ambayo sio nzuri kabisa. So unaweza kuona vitu vingi sana vinaweza kuhappen, unaweza kuona a lot of things kutokana na situation kama hii hapa. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nina imani kabisa unaendelea vizuri, lakini pia kile kitu ambacho kimekuwa kikikufanya wewe kuendelea kuishi na kazi zako zote, basi Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki, lakini pia tumombe sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kufanya sana kazi. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya story ambazo zipo basi ni baada ya jana kuonekana clip video ambazo zinaonekana kama vile Paula, lakini pia pamoja na mama yake ambaye ni Kajala kuchukuliwa na polisi na kupelekwa kituoni. So kitu hiko hapo bwana kimeweza kuzua mjadala kabisa, lakini pia watu wengi wakishindwa kuelewa kwamba kitu gani ambacho kimeweza kuwapelekea mpaka Paula na Kajala kuweza Kupelekwa polisi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kipo na kila mtu amekuwa haelewi kwamba what is going on, lakini ukweli ni huo hapo, na kweli kabisa Paula na Kajala jana ameweza kwenda polisi. Lakini pia kuna watu wengine ambao inasemekana kwamba mtu pekee ambaye amesababisha Paula na Kajala aweze kwenda polisi basi ni Harmonize, ambaye ndio ambaye ameweza kuwashtaki kutokana na picha ambazo chafu ziliweza kuvuja kutokana na walivyokuwa na mahusiano. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kitu cha aina gani, na ni kitu ambacho Harmonize amekuwa akishambuliwa sana kutokana na situation ambayo imeweza kutokea, na mpaka sasa hivi hakuna yeyote ambaye anajua kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea huko waliko kati ya Kajala na Paula. E bwana, vitu ni vingi sana, na hapa ndipo ambapo utaona kumbe sometimes mahusiano yanaweza yakageuka chuki kama hivi ambavyo tunazidi kuona. Hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kutegemea pindi tu ambapo Kajala na Paula wangetoka katika safari yao, kwa sababu walikuwa Dubai huko na walikuwa wakila bata kama zote. E bwana, kitu hicho hapo unaweza kuona kwamba kimekuwa cha tofauti sana, na kila mmoja hajategemea kama kweli kitu hicho hapo kingeweza kuhappen by the way, lakini ndio hivyo tena kime happen. Lakini watu wengi pia wakitoa maoni tofauti tofauti kwamba Kajala ni mmoja kati ya watu ambao sio mama wazuri kwa upande wa Paula, kwa sababu unaona the way ambavyo bata wanakula wote, lakini pia vitu tofauti tofauti wamekuwa wakifanya vyote, kwa inaonekana kabisa hakuna siri yoyote kati ya Paula na Kajala. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiwapa watu simanzi sana, lakini pia na masikitiko kutokana na vile ambavyo Paula bado anaonekana ni mtoto, lakini amekuwa akikumbwa na skendo nyingi sana ambazo kila mmoja angebidi amuonee huruma, lakini pia kumsikitikia kutokana na kwamba umri wake ni mdogo, lakini pia akiingizwa kwenye mambo ambayo ni makubwa, lakini pia mambo ambayo ni hatari sana. So kitu hicho hapo kimekuwa kikizungumziwa na wadau mbalimbali, lakini pia watu mbalimbali wakizungumzia kwamba maybe itakuwa labda kutokana na kwenda katika hiyo safari, inawezekana kuna matukio ambayo ameweza kuyafanya na jeshi la polisi hawajapendezewa nalo, na ndio maana wakakamatwa. Lakini kitu ambacho kinaonekana kikiwa wazi kabisa ni kwamba watu hawa hapa, Kitu na mwanae Paula na Kajala wameweza kukamatwa kutokana na zile skendo ama kutokana na ile bifu ambalo lipo kati ya Rayvanny Vanny Boy, lakini pia na Harmonize. So bwana, sikwambie mtu, unajua siku zote bwana, ustani mzigo wa mwiba, so ukiubeba lazima tu utaumia, na ndio maana vitu kama hivi hapa vimekuwa vikiendelea. Unaweza kuona the way ambavyo watu kama hawa hapa wangeweza kwenda Central, lakini pia wangeweza kufanyiwa vitu tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo tu mahusiano yameweza kuwaweka katika engo fulani ambayo sio nzuri kabisa. So unaweza kuona vitu vingi sana vinaweza kuhappen, unaweza kuona a lot of things kutokana na situation kama hii hapa.